Llaha fala tasi llaha binicmati, unapotaka kumuasi Allah usimuasi Allah kwa ile neema ambayo alokuwa amekupa wewe. Kijana anasema subhanallah, kaifa dhalik, hali gani hiyo? Ni ngumu. Na wewe ndugu yangu, unapotaka kumuasi Mola wako, kumbuka Allah amewanyima wengi. Itumie kumshukuru Allah, usiitumie kwenye kwenda kumuasi Allah. Yule kijana anambia siwezi, nipe jambo la pili. Anaambia idha aradta an ta'si llaha fala ta'si llaha tahta nadhari, unapotaka kumuasi Allah usimuasi Allah hali ya kwamba yeye anakuona, anakutazama. Yule kijana sema la astati wallah, siwezi, hofu inaniingia katika moyo wangu, nitafanya jambo gani nijifiche Mola wangu asinione? Wako wangapi leo anatoka mtu anakwenda kujificha, anafanya maasi, anajificha kwa watu binadamu wenzake, anadhani kwamba Allah hamuoni. Yastakhfuna minan nas, wana akili gani hawa watu? Unapotaka kumuasi Allah, toka katika ufalme wa Allah, nenda katika ufalme mwingine huko. Kijana anasema ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini ni wake yeye Allah peke yake, nitakwenda wapi katika ufalme wa nani? Ikiwa haya mambo matatu umeshindwa, basi jambo la nne, hebu chukua tahadhari kidogo. Idha jaaka malakul maut liyaqbidh ruhaka faqul lahu lahdha hatta atubi thumma qbidh ruhi. Akija malakul mauti kukutoa roho yako, mwambie subiri kidogo kwanza nitubie makosa yangu nilokuwa nimeyafanya moja, mbili, tatu. Nikimaliza kutubia kisha nitoe roho yangu. Kijana sema hilo ndo haliwezekani kabisa. Aina almafar, tukimbilia wapi ndugu zangu kama sio kwa Allah, kumbembeleza Allah. Malaika sifa zao ni wakali, wenye nguvu, hawamuasi Mola wao kwa yale ambayo Mola wao waliokuwa wamewaamrisha. In tarakta almasjid fasayatihi ghairuk. Weka kumbukumbu hiyo ndugu yangu katika imani. Ukiacha kuja kuswali msikitini, jua kwamba watakuja watu kuja kuswali, wewe acha. Wa in hajarta alquran, ikiwa Qurani utaitupa, utaiona haina maana tena baada ya Ramadhani, sayahfadhuhu ghairak, watahifadhi na kuiheshimu na kuipenda watu wengine. Wa in ibtaadta anillah, ukijiweka mbali na Mola wako ukamwasi usiku na mchana, sayaktaribu ilaihi ghairuk, yupo ambaye atachukua nyakati zote kuja kumbembeleza Allah usiku na mchana. Tadhakkar daiman, kumbuka siku zote. Taamal qawluhu subhana, izingatie sana kwenye kichwa chako hii aya. Wa in tatawallaw, ikiwa mtakengeuka mkaacha yale ambayo Mola wenu aliyokuwa amewaambia, yastabdilu qauman ghairakum, Allah atawaleta watu wengine wenye imani, wenye mapenzi na dini yao, wenye mapenzi na mtume wao, wenye mapenzi na masahaba, wenye mapenzi na dini yao. Yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum, hawatakuwa kama nyinyi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.